Maimartha ameibuka na bonge moja la stori, anadai kuwa Chanuo aliyekuwa mke wa Madebe yupo kwenye mahusiano na YJ Kiboko. Sasa unaambiwa kuwa YJ bwana, inasemekana katelekeza familia yake. Jamaa alikuwa na mke na familia kabisa, lakini ndo hivyo ameitelekeza familia yake na sasa yupo na Chanuo. Unaambiwa kuwa Chanuo amemshika mwamba kwelikweli na mwamba kashikika. Unaambiwa kuwa mwamba hafurukuti kwa Chanuo. Mwamba ni anampenda kwelikweli Chanuo. Sasa Maimartha bwana ameweza kumpigia Chanuo na kuzungumza naye ambako ameandika kwamba chatting na video za mahaba za Chanuo na mwanamitindo wa YJ zimevuja. Anasema ni hatari, aibu naona mimi Maimartha. Inasemekana uhusiano la mwigizaji Chanuo na mwanamitindo au mwanamuziki YJ limepamba moto kweli kweli. Inasemekana kuwa YJ katelekeza familia yake kabisa kisa Chanuo. Anasema tumezungumza na Chanuo na tumezungumza na YJ, mambo kwa ushahidi. Mimi ni sio mwongeaji sana, tumsikilize Maimartha akizungumza nao.
Hiyo unayoiona hapo juu ni video yao ya siri wakiwa kwenye raha zao, wakiwa kwenye burudani zao. Mnaendana na YJ Chanuo. Ah, nasikia mpo wote hapo. Nipe niongee naye basi. Nipe basi niongee naye.
Naamka kwa sababu napiga kelele.
Chanuo. Sasa na wewe ilikuwaje? Chatting zako ukasahau ukaanza kutuma kwa mtu mwingine. Zimetufika.
Mtu mwingine gani?
Si wakati una chat na YJ. Zile message zilikuwa zinaenda kwa mtu mwingine.
Mtu mwingine gani?
Na zile message zimetufikia. Chanuo unajua kuchati jamani. Chanuo mahaba ndi ndi ndi.
Siri gani jamani?
Si za mahaba.
Baadaye nimechoka na asubuhi.
Nipe basi niongee na YJ hapo.
Watu wamelala sasa asubuhi saa 2 saa 3.
Ingizo lililopo sasa hivi mtaani ni chatting za mahaba za Chanuo na YJ zilizovuja. Ehe, hizo chatting sasa hatari. Kama unatazama new season ya tamthilia ya mahaba, hizo video ndio hatari. Mi nikasema niwaletee video hii walau inatazamika, haiogopeshi. Huyo YJ na mke wake ndani ya nyumba wana mgogoro mzito kisa Chanuo. Jamani, yani ni full mahaba. YJ.
Ndio, naona unipigia saa ngapi?
Ndio umeamka Chanuo jambo?
Jambo.
Wewe YJ wewe. Si unajua yule mwanamke wa mtu?
Mwanamke wa nani?
Ana boyfriend wake yule yuko Ulaya.
Nani?
Mkikutwa unaweza kulipa faini, lakini kakaangu.
Mtoto kanyooka sana.
We. Lakini wewe si una familia? Una mkeo, una watoto.
Au mambo ya familia na usalama.
Kama ambao tumetoka kumsikiliza, maoni ya watu kiukweli hapa ni mengi. Huyu akacheka, mwingine akacheka, mwingine akacheka. Kwa sababu kwamba sauti gani hizi jamani, na Ijumaa Kuu yote hii. Huyu akaja akasema kwamba halafu Chanuo ndo zake hizo. Huyu akaja akasema kwamba kutoana tu kwenye reli tu. Huyu akaja akasema mzoefu mwanetu. Huyu akaja akasema kwamba kwani hautaki kusikia uokovu. Huyu akaja akasema sitaki mimi jamani. Kwa sababu kwamba Chanuo na sampuli zake za uso mpana anazipenda kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba da, ila watu mna maneno.
Huyu akaja akasema da ye mwenyewe hadi lips, kwamba hadi lips zake za juu zimevimba. Huyu akaja akasema na anasema kwamba na wanavaa mashati ya vitenge. Huyu akaja akasema kwamba do njooni huku muone jamani, dunia ina mambo. Ila Damai, ila we mama bwana, kwa sababu kwamba Chanuo sasa hivi kaona lolote na liwe. Huyu anasema kwamba anachanua tu mdada wa watu, hana shida. Huyu anasema umeona Chanuo ndio aliye kwamba Chanuo ndo aliye hivyo kweli. Huyu anasema sema huyo kaka ustaa umemkataa kabisa yani. Huyu anasema kabisa, kwa sababu kwamba kwanza mie ndo naanza kumuona humu kwa Chanuo, ni Mtanzania kweli? Huyu akaja akasema mimi pia, kwa sababu kwamba mimi hata nilikuwa simjui. Huyu anasema tupo wengi aisee. Huyu anasema njooni muone mambo kwa ushahidi. Huyu akaja akasema ila sauti kwamba ila sauti mwanangu. Akaweka emoji ya kucheka kweli kweli. Huyu anasema yule msauzi kashapigwa chini. Huyu akaja akasema kapigwa yeye chini. So huyu hapa, by the way, Chanuo of course alikuwa na msauzi, na kuna kipindi ambapo Chanuo alifungaga safari akaenda mpaka South Africa, akawa analingishia hoteli ambayo amefikia na bwana yake na nini. Na alikuwa hataki kumweka wazi huyo South Africa, lakini watu waka muibua na kumposti na nini na vitu kama hivyo. So hapa anauliza vipi South Africa amempiga chini au Chanuo kapigwa chini? So hapa anasema Chanuo ndo kapigwa chini na sio South Africa. Huyu anasema kwamba wacha ale maisha, wacha ale maisha. Huyu anasema mbona kawaida hiyo, kwa sababu kwamba muje tuna new arrival. Huyu anasema aka kachanuo ni kahuni kumbe. Huyu akaja akasema wewe tena, kwa sababu kwamba si umeona alivyomteka Hamadi. Si umeona alivyomteka Hamadi. Huyu anasema mwe, anasema kwamba njooni, anasema njooni mpate hasira huku. Bwana Mai, nawe siku hizi bwana unatuangusha sana. Saa mbona umbea umetrendi muda sana huu. Huyu anasema ruka urukavyo, lakini hakikisha hauzai na fala. Huyu akaja akasema haki tena. So huyu hapa anasema eti ruka urukavyo, lakini hakikisha hauzai na fala. Huyu akaja akasema haki tena, kwa sababu kwamba Damai wewe ni kiboko aisee. Huyu anasema kwamba umenishinda tabia, yani umeshaipata connection. Huyu anasema sampuli zake haki. Huyu anasema katoto kao katakuwa kazuri sana. Akaweka kimoja ya kucheka kinyama. Ati katoto kao katakuwa kazuri, katakuwa kazuri, kazuri sana.